Injinia Warda Esther. Leo tukijadili kuhusiana na mabadiliko ya rangi za nyaya za umeme. Karibu. Mabadiliko ya rangi za nyaya. Tunaanzia kwamba mtu anaposikia rangi za nyaya za majumbani, hizi ndizo zimebadilika, na labda utufahamishe sasa kwa utangulizi, zilianza zilibadilikaje, yamekusudia nini, na sisi tunafuata nini kama Watanzania kwenye hususan kwenye mabadiliko ya rangi za nyaya za umeme. Karibu.
Kwa leo tutaongelea nyaya za majumbani. Tunamaanisha kutoka kwenye umeme wa TANESCO pale unapoungiwa kutoka kwenye mita kuingia ndani. Na hizi rangi zina maana yake. Lakini sasa huku mbele tutaona ni kwa nini zinakuwa na rangi tofauti. Ila tunaona ni nani anatuambia ni rangi gani itumike wapi, ni kiwango gani tunatumia. Hizi rangi zinatofautiana nchi na nchi.
Umegusia rangi za nyumbani na ndizo tunazozizungumza hapa. Hebu tuangalie nani ambaye anaratibu hivi viwango kwa Tanzania na wataalamu, sisi tunafuata viwango vya aina gani? Labda tusaidie hapo na mtazamaji anaweza akawa akataka kufahamu hilo.
Tunapozungumzia viwango, hapa tuna chombo kimoja tu ambacho kinaratibu viwango ambacho ni Tanzania Bureau of Standards. Kwa kifupi tunasema TBS. Na TBS ndio inaangalia viwango mbalimbali. Inawezekana ni vya chakula, ni vya vinywaji. Sasa tunaongelea viwango vinavyoratibu kuhusu umeme. Kwa hiyo basi tuna viwango ambavyo tunavitegemea kwa ngazi za kitaifa na vya kimataifa. Za kimataifa sasa tunafuata standard inaitwa IEC. Lakini IEC inaenda bega kwa bega na British Standard ambayo tunaita BS Standard. Kwa hiyo basi ina maana viwango vya TBS inatakiwa viende bega kwa bega na viwango vya BS Standard.
Na mtazamaji umesikia kile ambacho engineer amekizungumza kwamba kwa nini sasa hizi nyaya ambazo zinakuwa zimekuja na mabadiliko yake, viwango vyake, umesikiliza kwa Tanzania nani anaviratibu. Lakini nataka kufahamu kwamba haya mabadiliko haya yalitokea tokea vipi mpaka na sisi leo tunatakiwa sasa tupite kwenye mfumo huo.
Huko nchi za wenzetu kuna mabadiliko yalitokea. Nimesoma historia kidogo, wanasema ni kwa sababu ya viwanda vyao na uzalishaji, wakawa na mkanganyiko. Lakini kama unavyojua wenzetu wana viwango, wakaamua kuweka viwango ambavyo havitawachanganya. Kuanzia mwaka 2004 wakakaa wakakubaliana. Hii historia imetoka nyuma kidogo, muda mrefu kidogo, lakini walikaa wakakubaliana kwamba sasa kutoka kwenye zile rangi tulizokuwa nazo awali ambazo kuna nyekundu na nyeusi ambayo ndugu mtazamaji mmeizoea na kila mtu anaijua mpaka leo, huenda ndio hiyo inatumika. Tukaja kwenye rangi ambayo nitawatambulisha hapo baadaye. Na kwa mfumo wa njia tatu kutoka kwenye nyekundu, njano na bluu, na nyeusi ikiwa inarudisha, nayo pia ikabadilika kama tutakavyoona hapo baadaye. Sasa basi 2004, 2008 BS standard ikabadilika. Tulikuwa na ya 16, sasa hivi tunaongelea ya 17. Wataalamu wengi watakuwa nazo na watakuwa wananielewa. Sasa basi hapa Tanzania mwaka 2012 hii kulingana na viwango vya Tanzania ndo wakachukua hiyo BS standard wakaiweka kama kiwango cha kitaifa, na mabadiliko ya nyaya yakatokea, wakaandika kama ilivyo kwenye BS standard. Kipindi hicho hicho rangi zikaingia kwenye viwanda, wakaenda wakawapa maelekezo, nafikiri hivyo, na wenye viwanda wakaanza kuzalisha zile rangi za kisasa 2012.
Ndio mwaka 2012.
Kwa sababu mimi nafanya kazi kama consultant, nimekuwa nikaanza kuonana na zile cable kwenye site na kufuatilia kwenye viwanda imekuwaje, wakaambiwa TBS wametuambia kwamba tubadilishe hizi rangi za viwango. Basi tukaendelea kuzitumia, lakini nikagundua kuna mkanganyiko mkubwa sana. Mafundi na wahandisi hata mashuleni wengi bado kwenye kiwango cha zamani. Kwa sasa hapo mkanganyiko unatokea, na wale ambao walikuwa wanatengeneza rangi mpya wanakuwa hawana soko zuri, kwa sababu wanasema hizi haziendi, na wengi wakawa wanaziita kwamba ni cable fake. Na baadaye hapo nikaanza kufanya utafiti, nikaanza kurudi nyuma, nikaenda paka viwandani, wakaniambia kweli barua hizi tumepewa na TBS. Ndio nikaanza kuona kwamba kuna umuhimu wa kuliongelea na kuandaa vitu kama vitabu na nini na makongamano na kuandaa somo kama hili kwa wananchi ambao hawataweza kufika kwenye makongamano, hawataweza kupata kitabu, lakini anahitaji kujua kama mtaalamu, kama mtumiaji, yeye ni mdau wa umeme pia. Yeah.
Naam, umesikia engineer anazungumzia vitu vingi, mabadiliko yametokaje, kayakuta wapi na vitu sahihi. Kuna wengine wanadhania kwamba sio vitu sahihi kwa sababu tu kwamba labda elimu ya kuhusiana na hiki ilikuwa bado labda haijawafikia baadhi ya mafundi. Ndio maana ameamua kuja kutueleza kwamba watumiaji wa kawaida na wataalamu ambao wanatakiwa watumie hivi, sio feki. Nyaya hizi ni zipo kwa mujibu wa utaratibu, kama ambavyo umesikia 2012 TBS kwa nchi ya Tanzania ndio wameanza kuzitumia hizi Hapa nchini. Injinia, tusaidie kwamba kwa nini nyaya zinakuwa na rangi tofauti?
Ndugu mtazamaji, kwanza tutaanza kujua na kukufahamisha kwamba je, waya ni nini? Waya ni muunganiko wa shaba ambayo inakuwa imekadiriwa kwa kiwango kadhaa kwamba hiki kiwango hiki kinabeba umeme fulani, na hapo wataalamu ndo tunaingilia kati hapo. Baada ya kujua mzigo wako na vitu vyote vinavyofuata hapo nyuma, ndo tutajua hii shaba iwe ya kiasi gani. Mara nyingi inakuwa ni ya duara, nafikiri labda ni kwa ajili ya ubebaji na nini. Sasa ili iwe iitwe waya inakuwa na kifuniko juu kama unavyoona kwenye hii hapo inayopita hapo kwenye runinga yako. Hicho kifuniko kinaitwa insulator. Hiyo insulator ni kipitisho kibaya cha umeme. Kama unavyojua waya ukiugusa ni shoti moja kwa moja. Kama unavyoona pale ziko kwenye kifuniko kimoja. Zingekuwa zote hizo ni shoti ambayo ingetuleteleza tusifanikiwe katika matumizi ya umeme. Sasa basi hizo waya kuna shaba na kifuniko hicho cha juu. Sasa kilichobadilika hapa ni hicho kifuniko cha juu, rangi. Yaani rangi ya insulator imebadilika. Na kilichobadilika sio shaba. Kuna watu wengine wanakuambia kwani haisafirishi umeme? Inasafirisha umeme, lakini kifuniko kinamebadilika. Kwa nini tuongelee kifuniko na rangi zake? Hizo rangi ambazo ziko kwenye hicho kifuniko, mtu wa kawaida wa nyumbani anaweza akaona kama rangi nyingine tu ya kawaida. Lakini sisi wataalamu kuanzia wahandisi, mafundi na wengine wengi ambao ni wataalamu wa umeme, ile ndio lugha yetu. Ile ndio lugha yetu kama tunavyoelewana sasa hivi kwa Kiswahili, au watu wengine wanavyoelewana kwa lugha ya Kichaga au ya Kihaya. Lakini lugha yetu sisi wataalamu popote, sisi kwa mfano kama Tanzania na sehemu nyingine ambayo tunafuata viwango sawa, ndio lugha yetu. Kwa hiyo naweza nikatoka hapa nikaenda China, sijui Kichina, lakini tukafanya kazi na Mchina kwa sababu ya rangi.
Hiyo lugha iliyotumika ni kwamba mwekundu, lugha yake ni kwamba mwekundu ndio unaingiza umeme au unasafirisha umeme au hii inarudisha umeme. Hiyo lugha imtufafanulia hapo, na mtazamaji mwingine anaweza akawa upande wangu kumsaidia.
Hapo awali ambavyo kwangu mimi ni awali, kwako wewe unayetazama inawezekana ndio unavyojua mpaka sasa, ila baada ya kipindi hiki utapata kujua na itakuwa awali kwako pia. Kwa hiyo sasa kabla ya hapa ya mabadiliko haya, waya mwekundu ulikuwa ndio unaoleta moto, ndio tunaita live au waya wa moto. Waya mweusi ndio unaorudisha, tutauita neutral. Waya wa kijani sitauongelea sana kwa sababu mabadiliko haya hayajaugusa. Kwa hiyo basi, kwa mfumo wa njia moja ilikuwa ni nyeusi na nyekundu. Kwa mfumo wa njia tatu ilikuwa ni nyekundu, njano na blue, na mwaya mweusi ukabaki kwamba unarudisha umeme. Kwa sasa mabadiliko utayaona kama tutakavyoongelea hapo mbele, lakini kama unavyoona hiyo picha kwamba vifaa vyetu vingine kwenye majumba tuvifunga kwa njia moja kama socket na taa, au wakati mwingine kama unatumia njia tatu kwenye mfumo wako, lakini labda una pampu au una mota, utaweka kwenye njia tatu kama mchoro unavyoonyesha hapo. Na uzalishaji huku wamekuwekea rangi kabisa. Kwa hiyo ukiwa nyumbani, ukiwa Kidatu, kwa kutumia hiyo lugha ya rangi wote tunaelewana.
Hiyo ndio lugha ambayo inazungumzwa hapa. Sasa hizo rangi kama umemsikia engineer, ndio zimebadilishwa. Kama ulikuwa ni nyekundu na nyekundu, utafahamu hapo sasa hivi iliyokuwa nyekundu imekuwa na rangi gani, ili kusudi uweze kujua kwamba ukiona rangi hiyo basi ifuatane na nyenzake, ili uweze kupata kile ambacho muunganiko sawa ambacho tunautaka. Tuendelee kuzungumza mabadiliko na yako tayari kwenye nchi ya Tanzania kuanzia 2012 kama ambavyo umetufahamisha, lakini mimi nataka kufahamu kwamba mabadiliko haya yanaanza na nani?
Mabadiliko haya yanaanza na shirika la viwango, kwa sababu hata hivyo mpaka nimefanya utafiti, nikaenda kwenye viwanda, nikarudi mpaka nikafika kwamba Tanzania Standard ndio wamebadilika kwa chapisho lao la mwaka 2012. Kwa hiyo naweza nikasema mabadiliko hayo yameanza na shirika la viwango la Tanzania na kutuandikia sisi kama wadau wa umeme, nikiwemo mimi ambaye ni mhandisi mshauri na wewe mtumiaji na mtengenezaji pia.
Kuna unaweza kutusaidia na picha na mtazamaji akaweza kuona zamani zilikuwaje na sasa hivi zimekuwaje. Waya uliokuwa unaingiza moto sasa hivi una rangi gani, labda unaorudisha sasa hivi una rangi gani, na ambazo ziko sokoni. Karibu sana.
Nyaya za zamani kwa mfumo wa njia moja ni nyekundu na nyeusi. Nyekundu inaleta moto, nyeusi inarudisha. Na kwa sasa nyaya kulingana na mabadiliko ya BS ya mwaka 2008 na Tanzania Standard ya mwaka 2012, sasa hivi badala ya nyekundu imekuwa brown kama unavyoona kwenye hiyo picha, na badala ya nyeusi imekuwa blue. Kwa hiyo kwa mfumo wa njia moja tutakuwa na brown na blue, na kwa mfumo wa njia tatu tutakuwa na brown, black, black maana yake nyeusi, grey na blue.
Mkanganyiko hapa ni mkubwa sana kwa njia tatu. Kwa sababu gani? Tumezoea nyeusi ndio inarudisha. Nafikiri hata yule ambaye sio fundi umeme wala mtaalamu wa umeme akiona kipande cha nyaya cheusi anajua moja kwa moja hii ndio inarudisha. Lakini kwa mfumo wa sasa wa mabadiliko haya, nyeusi nayo inaleta moto. Kama unavyoona hapo kwamba kuna brown, kuna black badala ya yellow, na tunakuja kwenye grey na blue sasa ndio inayorudisha. Kwa hiyo umakini sana hapo unatakiwa kuanzia kwa yeyote, kuanzia kwa engineer ambaye ni mhandisi, mhandisi mshauri, kufika kwa fundi. Umakini unatakiwa ili kujua kwamba mabadiliko haya yameondoa nyeusi kwenye kurudisha moto, sasa nayo inaleta moto. Kwa mabadiliko haya yanatakiwa yafahamike kuanzia kwa mtumiaji mpaka mleta umeme. Tunajua kama unaweza ukawa unapata umeme kwenye shirika la ugavi kama TANESCO au labda chanzo chochote tu, kuna vyanzo vingi huko, wengine wanafua umeme wenyewe, lakini ni muhimu pale tunapoanza kumhudumia mteja wetu, kwa sababu aliyetengeneza ndani na anayeleta umeme nje, wote tuwe na lugha hii moja, kuepukana kuunganisha vitu tofauti na vifaa vyetu tofauti na kuleta madhara ambayo, kwa mfano, wakati kama switch yoyote au katika mfumo wa njia moja, tuseme taa inaungwa kwa njia moja, unaleta nyekundu na nyeusi inarudisha. Hasa kama hujui, utaweza ukaleta nyekundu na nyeusi ukaziunga kwenye nyeusi nyenzake, kumbe ile taa umeiweka kwenye umeme ambao kama njia tatu. Unawasha tu siku ya kwanza taa zote zinapasuka. Ni kwa sababu umezipa voltage kubwa kuliko kiwango chake, na ni kwa sababu ya kutokujua rangi tu. Ina maana lugha hujaijua ya kuongea na mfumo ambao uko kwenye eneo husika.
Kuna madhara ya aina nyingi sana kama watu wasipofuata hii mifumo na kama ikitumikwa kinyume. Tukianza na mfano kwa watumiaji ambao sio wataalamu wa umeme, wameleta fundi ambaye naye pia kumbe sio mtaalamu ambaye anafahamu haya mabadiliko. Amechimba kisima cha maji, amefunga mota kule chini, ndivyo sivyo, yani kaenda kinyume na mabadiliko ya rangi. Madhara ni yapi kwa mtu ambaye ni mmiliki wa ile mota?
Kwa mfano umebadilisha na rangi za nyaya hujui, utafunga na badala ya maji kwenda juu itashuka chini, au badala ya kusaga nafikiri sijui itafanya kitu gani. Lakini wakati mwingine anabahatisha, wakati mwingine huo ubahatishaji unaleta majibu tofauti.
Ziko sokoni, wataalamu wapo ambao nadhani na wao pia hawafuatilii haya mabadiliko ya rangi za nyaya za umeme. Tunafanyaje sasa? Madhara ni mengi kweli kweli.
Umuhimu wa waya ni kama ilivyokuwa mishipa kwenye mwili. Hatupati umeme popote bila waya, na huo waya lazima uwe waya sahihi kwa muda sahihi. Ndio maana wataalamu tupo kwamba saizi ipi iende sehemu ipi, rangi ipi iende sehemu ipi. Sasa basi, na madhara yake ni makubwa. Tunaweza tukawa na vyanzo vikubwa tu vya umeme na vinatuletea umeme mwingi wa kutosha, lakini bila ule umeme kuweka kwenye mazingira sahihi utatuletea madhara. Kwa kulitambua hilo, ndio maana Geared Consult Engineers Limited tumeanza vipindi kama hivi, lakini kwa kulinganisha na wingi wa Tanzania na uhitaji wa kujua mabadiliko haya, tunafanya, lakini inawezekana tusitosheleze mahitaji kwa wakati, kwa sababu muda unaenda, nyaya zipo, na sasa hivi mafundi wengi wanaweza wakakiri kwamba hizi nyaya nyekundu na nyeusi zimeondoka, lakini pia zikiondoka bila elimu bado majanga yatakuwa makubwa. Kama kipindi hiki cha uchumi wa viwanda, viwanda vingine vinatengenezwa, vingine vinarekebishwa, hata majenzi mengine yanarekebishwa, yanaongezewa, tunaita extension. Kwa hiyo mtu kama hajui waya upi unaenda sokoni, zitaisha nyekundu, lakini bila elimu sahihi bado majanga yatakuwa mengi. Tutapata shida, vifaa vyetu vitaungua, moto utaunguza vitu na mali zetu pia itaungua.
Mimi naona kama kitu kikubwa sana, na ni muda mrefu umeanza 2012, lakini bado mambo haya yanatokea mpaka wewe kuchukua jukumu la kuamua kupambana. Tanzania ni kubwa sana, unahisi peke yako unaweza?
Hili swali zuri sana ni zuri sana na ni pana sana, lakini kuna wakati unafikiria kwamba ukiwasaidia watu wawili watatu, hata wewe ambaye unaangalia somo la leo, najihisi kwa kipindi hicho nimeweza. Lakini ukiangalia wingi wa Tanzania, wataalamu waliopo, mahitaji, hasa kwa kipindi hiki ambacho miundombinu mingi ya majenzi ni ya siku nyingi, na wakati huo ni kipindi ambacho ni cha viwanda ambacho tunahitaji umeme wa uhakika ambao pamoja na kuzalisha umeme mwingi tuwe na uhakika na mifumo yetu. Kwa kweli hatutoshi. Tunahitaji support ya watu binafsi, tusaidizane kuelimisha, support ya hali na mali, namaanisha na mwingine akitokea kusini, sisi kutokea kaskazini, itakuwa vizuri zaidi. Tunatamani mtu yoyote atokee popote, kuanzia taasisi za serikali, misaada. Tunashukuru kwenye afya tunaona kwamba vitu vingi vinaendelea, na pia kwenye umeme tuwekeze.
Kwa sababu tunahitaji matokeo.
Na mwingine tunazungumzia haya mabadiliko ya rangi, lakini ukiangalia kuna rangi ambazo za nyaya zinaagizwa kutoka nje na kuna baadhi wanazalisha hapa ndani. Mimi nataka tuzungumze hawa wa ndani, wanazalisha kile ambacho kinakwenda sawa na TBS kuhusiana na mabadiliko ya rangi za nyaya za umeme.
Kutokana na viwanda nilivyovitembelea viwili vitatu, nimeona wanazalisha na rangi zinaendana. Hapa naongelea ubora wa kile kifuniko tunachokiita insulator, sio shaba ndani. Hiyo shaba sijaifuatilia, lakini nafikiri wanafuata viwango. Ila sasa kuna kitu hawajakielewa, kwa sababu kama hapo nyuma tulikuwa na kitu kama distribution board na mapanel. Hapa tutaongea lugha kidogo za kitaalamu. Yale mapanel yana stika zinazoonyesha kwamba hapa unaingia waya wa njano, wa blue, nyeusi. Mpaka sasa hivyo viwanda vingi nilivyotembelea ni vichache sana ambavyo vimebadilika, lakini mwisho wa siku wote wanatakiwa wabadilike, tuendane na waya zilizopo. Unaona kabisa waya zilizotoka zote ni za rangi sahihi kulingana na kiwango cha TBS na BS standard. Lakini sasa ukiangalia zile stika zilizowekwa kama mwongozo, huyo fundi au mtaalamu yoyote afunge wapi, hizo mwongozo wote umewekwa kwenye rangi za zamani. Kwa hiyo pia nikiwatembelea, nimekuwa nikiwashauri pia kwamba waelewe maana halisi ya kubadilisha rangi. Zile panels zozote, kila kitu inaweza ikawagharimu kidogo, lakini hatuna namna ya kurudi nyuma. Mabadiliko haya hayakwepeki.
Injinia, bado kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nakiona na kinaweza kawa msaada, na najaribu kufikiria na mtazamaji pia anaweza akawa anajaribu kufikiria hili, tunatokaje hapa?
Kwanza tuwekeze kwenye elimu. Elimu, elimu, elimu. Elimu hii inaanzia wapi? Kuanzia shule ya misingi, tunakuja kwenye vyuo vya kawaida vya VETA na vyuo vingine vya ufundi mpaka chuo kikuu. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, mitaala yote inaonyesha rangi za waya za zamani. Na nimefikia kununua vitabu vya shule za msingi, kuna mkanganyiko pia. Yaani ukurasa huu una rangi hii na ukurasa huu una rangi hii. Kwa hiyo sasa inabidi turudi nyuma, twende kwenye mitaala, kwa sababu mpaka sasa BS standard zimebadilika ni miaka 14, na wale ndio kioo chetu, kwa sababu sisi tuna vitu vichache sana ambavyo tunatengeneza, lakini vitu vingi hasa vya umeme tunaagiza, na hatuna namna ya kukwepa isipokuwa ni kuwafata, na kawaida hatujapewa nafasi ya kuwauliza kwa nini. Kwa hiyo basi ila la mitaala linaweza likachukua muda, lakini tuanze, japokuwa tumechelewa. Tumechelewa kwa nini? Kwa sababu nyaya ziko sokoni na injinia anayemaliza leo chuo haelewi lugha tunaongea nini huku mtaani, na hata walioko mtaani bado hawaelewi tunaongea nini. Yaani kimsingi ni lugha gonga kwa lugha za kawaida. Alafu sasa bila kuwekeza kwenye elimu, kwa kweli tutapata madhara makubwa sana. Na pia sasa tukija kwenye sheria inasemaje kwa majenzi tunayofanya sasa hivi? Sheria inasema kwa majenzi mapya tutumie rangi mpya tupu. Ina maana distribution board yake na mfumo ambao uko kwenye mfumo wa umeme pale umeme unakoanzia, kwenye mfumo wa njia moja utaonyesha kama bodi inavyoonekana. Ina maana kuna rangi ya kijani yellow, ina rangi ya blue na brown. Hatutakuwa na rangi nyeusi. Kwenye majenzi ya sasa, kwenye mfumo wa njia moja ukikuta rangi nyeusi unajua huyo kakosea. Njia tatu sasa itaonekanaje? Kutakuwa na rangi ya brown, black, grey na blue ikiwa inarudisha, na bodi yake itaonekana kama inavyoonyesha hapo. Ndio. Kwa hiyo kwenye majenzi mapya haturuhusiwi kuchanganya. Na hatutachanganyaje? Kwa sababu ndio sheria inavyotutaka. Na fundi anayefanya lazima awe makini. Na hii inatakiwa kuanzia umeme unavyoletwa ndani. Ina maana sasa hata wazalishaji wa umeme, wasambazaji wa umeme inatakiwa watuunge mkono katika hili. Tukaja labda unatumia sola au unatumia generator, yani bado kwenye muunganiko huu tuwe na lugha hii moja kuepukana na madhara.
Na injinia, kuna kitu umekieleza vizuri kuhusiana na sheria sasa hivi inataka majenzi yote mapya wafuate haya mabadiliko ya rangi za nyaya. Kwa wale ambao watu wana majenzi ya zamani, na mtazamaji unaweza ukawa unatazama na mimi kwa upande una jengo lako la zamani, sheria inasemaje?
Sheria haijatuambia tuondoe zile nyaya, labda kama mfumo umezeeka. Ina maana kama mfumo umezeeka utaondoa, utaweka nyaya mpya. Lakini mfumo wako una miaka 10 hata miwili, kwa sababu labda ulikuwa hujajua, hatuambiwi kwamba tutoe zile nyaya. Ila kama unataka kufanya maendeleo yoyote, tunaita extension, ni muhimu sana kuwa makini. Kuna picha hii inayoonyesha mkono wa kushoto inaonyesha rangi za nyaya za zamani, mkono wa kulia inaonyesha mpya. Hapo juu ni single phase, njia moja, chini ni njia tatu. Kwa hiyo ina maana sasa Ukifata hiyo unakuwa unajua kabisa kwamba niko sahihi na niko salama, kwamba waya fulani umeendana na waya fulani.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo kwa majengo ya zamani bado tuna nafasi ya kurekebisha na kwenda sawa na mfumo wa rangi mpya. Sio kwamba tuondoe waya, isipokuwa ni elimu kama ambavyo tunaitoa hapa na tutaendelea kutoa.
Tulichokuwa tunakijadili hapa leo na Engineer Warda Esther kutoka Geared Consulting Engineers ni kuhusiana na mabadiliko ya rangi za nyaya za majumbani. Ndicho ambacho tumepambana nacho sana hapa. Umesikia amezungumza lini mabadiliko yalitokea, mambo gani yanatakiwa yatumike, sheria zinazungumzaje, lakini mitaala ya elimu pia amegusia hilo jambo. Ni jambo kubwa sana kwamba litabadilika, ingawa sio taratibu, lakini mwisho wa siku vitabu vyote vitaonyesha. Kwa sababu gani? Ukianza kutoa elimu kuanzia chini, sehemu ambayo wataalamu wote wa umeme wanatengenezwa, ni jambo moja la uzuri sana. Na injinia amekuwa akiendelea kufanya mambo haya mengi sana kwa uzuri, makongamano mengi yamekuwa akiendelea kufanyika, lengo likiwa moja tu, tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Tuhakikisha kabisa kwamba mtazamaji, vile viwanda vidogo vidogo kama ambavyo unasikia watu wanasema hata kiwanda kidogo basi kifuate misingi kama sheria sasa hivi ambavyo inasema majenzi yote mapya. Maana yake vile viwanda vyote vipya vifuate sheria hii ya majenzi ili kuepuka madhara ambayo yanaweza yakasababishwa.
Kitabu ambacho tunacho, na hiki kitabu msingi mkubwa kabisa kiliandikwa kutokana na mabadiliko ya rangi za nyaya. Rangi zimeelezewa vizuri humu, historia, madhara na kila kitu. Kitabu kinaitwa Elewa Misingi ya Umeme, Okoa Maisha, Nishati na Mali. Hiki kitabu kinaeleza mengi.